Basi ni fursa nzuri tena. Tunashukuru sana kwa wimbo ambao wameimba watoto. Wanasema ninapotoa na wasambazia upendo, unawasambazia upendo, ninapotoa na wakarimu. Tunawashukuru sana. Njia rahisi kabisa kufanya muonekano wako wa kwanza uwe mzuri zaidi. A simple way to make first good impression. Yaani mtu umekutana naye kwa mara ya kwanza, kwa njia gani rahisi unaweza ukaonesha uzuri wako, unaweza ukaonesha namna ulivyo mwema, unavyompenda na vitu vingine vingi kwa njia rahisi kabisa. Inaitwa tabasamu. Naam, somo letu ni somo la tatu kwa leo katika kanuni ambazo ni sita. Leo tunaziona tatu, ambayo mojawapo kanuni tunayoenda kuiangalia tabasamu. Tutaenda kuona sasa namna gani tunaweza kuitumia kanuni hii kufanya tuweze kupendwa na watu, na kwa namna hiyo maisha yetu yakawa mazuri zaidi. Mtu mmoja anasema matendo yanaongea zaidi kuliko maneno. Yaani unaweza ukasema sana mimi nakupenda, si na nini na nini na kuthamini, lakini matendo yanaongea zaidi. Kwa hivyo tabasamu inaonyesha ninakupenda, ninatamani unanifanya niwe na furaha. Kwa kutabasamu tu inaonyesha nakupenda, natamani unanifanya niwe na furaha. Lakini pia inasema nimefurahi kukuona. Tabasamu inaonyesha. Tabasamu ya mtoto pia ina kazi hiyo hiyo. Tabasamu ya mtoto. Tukiwa katika hospitali, msimamizi anasema huyu mtu anaitwa Dr. Steven Sproul ambaye ni daktari wa huko katika nchi moja huko, anaeleza mambo yafuatayo. Wakiwa katika chumba cha kusubiria, walikuwa wamekaa wamenuniana, watu wengi katika chumba cha kusubiri, kila mtu kanuna, wanamwangalia huyu amenuna, ameangalia amenuna. Alikuja mama mmoja ambaye ana mtoto, katoto kenye miezi 9. Kwa hiyo kakao wamekaa pale, kale katoto kalimtabasamia mtu mmoja kwa tabasamu nzuri. Yule mtu naye akatabasamu. Alivyotabasamu akafungua nini? Akafungua ukurasa wa mazungumzo, wakaanza kuongea. Katoto kamesababisha hiyo, wakaanza kupiga story. Baadaye ukumbi wote ukajaa story na ukawa vizuri. Tabasamu la mtoto. Mtoto ameweza kuwaonesha upendo, na kwa kurudishiwa upendo, chumba chote kimejaa upendo kwa watu kuongea, jambo ambalo liliwafanya muda wao kusubiri wauone ni mfupi, kwa sababu kila mtu alifurahia. Profesa James McCorney anasema, huyu ni mwanasaikolojia kutoka chuo cha Michigan, anasema alionyesha hisia zake kwa tabasamu. Watu wanaotabasamu wanasema wana uwezo mkubwa wa kufundisha, kuuza, yani hata wauzaji wana uwezo mkubwa wa kuuza bidhaa au kuuza bidhaa zao vizuri zaidi, na wana uwezo wa kuwalea watoto wenye furaha zaidi. Yaani mtu mwenye furaha zaidi anaweza akawa na watoto wenye furaha zaidi kuliko mtu ambaye ni mtu wa kununanuna. Anasema kitu kikubwa, elimu kubwa inatolewa na tabasamu. Mtu mmoja ambaye ni meneja wa kutoa ajira katika kampuni mojawapo ya mambo ya madawa huko New York alieleza anaweza akamwajiri afisa mauzo ambaye hata hajamaliza chuo, wa form 6 tu, ambaye anaweza akawa na tabasamu zuri kuliko mtu mwenye PhD ya saikolojia ambaye ana sura ngumu ya kununa. Kwa hiyo Angeweza kumwajiri kijana mdogo tu ambaye hana shule kwa ajili ya tabasamu lake. Tabasamu lina nguvu, lina nguvu katika kuuza, lina nguvu katika kila kitu. Na hivyo makampuni mengi, mengi yamejua namna ya kutumia hata simu. Mtu anapoongea wale watumishi wao wanajifunza, unapoongea na simu, tabasamu katika simu. Jamani, mtu unapoongea naye kwa simu, si unajua huyu ametabasamu au hajatabasamu? Si unajua? Yaani tabasamu lako lisikike kwenye simu. Wengine wanacheka kabisa, wengine utaona kabisa anafurahi katika simu. Kwa hiyo anasema yote haya yanaleta nguvu kubwa, sio tu katika uuzaji, bali katika mahusiano. Tabasamu. Mtu mmoja ambaye alikuwa anataka ajiri mtu ambaye wa PhD katika computer science, alishangaa tu amemwajiri kijana mdogo tu ambaye ana elimu ya kawaida tu, ambaye ametokea katika chuo cha Purdue. Huyo mtu kwa nini aliajiriwa? Na alipokuja kumwajiri alitambua kwamba ametafutwa na mashirika mengine mengi, lakini amekuja pale. Akamuuliza, hivi kwa nini umekubali sisi wakati naona umeitwa na mashirika mengi mbalimbali yameitwa? Akasema siri ni moja, meneja aliyenipigia simu kunijulisha juu ya interview na nini, alikuwa anaongea vizuri kana kwamba tunafahamiana, alikuwa ni mwema katika simu, mazungumzo. Na mimi nikasema hiyo ofisi ambayo meneja anaongea hivyo ndo natamani niwe katika ofisi hiyo. Kwa hiyo unaweza ukakosa kazi au ukakosa mfanyakazi mzuri kwa sababu ya wewe mwenyewe. Yaani unaongea katika hali ya mwingine anaongea kwa chuki, mwingine anaongea kwa hasira, mwingine anaongea, una manage interview au unawaita watu kwenye interview lakini unaongea umenuna. Mtu anaona kabisa hapa sio mahali pa sahihi. Kwa hiyo huyu alifanikiwa kuchagua hili shirika kwa sababu tu meneja alikuwa anaongea vizuri, hata kama maslahi yake hayakuwa makubwa sana kama hayo maslahi ya huko kwingine. Kisa kingine cha watu fulani ambao walikuwa wanasoma katika shule moja ya namna ya kumanage mawasiliano kupitia tabasamu. Kwa hiyo kisa kimoja cha mtu mmoja ambaye aliandika barua yake, anaitwa William kutoka New York. Anaeleza baada ya kujifunza umuhimu wa tabasamu, anasema, anaelezea kisa chake na mke wake. Mimi nimeoa kwa miaka 18 na kwamba katika wakati wote huo, katika miaka 18 sikutabasamu, nilikuwa sitabasamu na mke wangu. Kila siku ni ugumu ugumu, hamna muda wa kutabasamu, kufurahi pamoja. Sasa siku moja nikajiambia maneno, leo William lazima utabasamu, lazima utabasamu, tena unabidi utabasamu sasa hivi, ni muda wa asubuhi huo. Najiambia moyoni kwenye kioo, lazima utabasamu, lazima ni muda huu. Nikaenda katika meza wakati mke wangu ameniandalia kifungua kinywa, nikamsalimia mke wangu, nikamwambia good morning, nikamwambia habari za asubuhi mke wangu.